Moja imepokewa na Sunna, imepokewa na Shia, lakini misdaqi ya hadithi, natija ya hadithi, masunni wanaya kwao, mashia wanaya kwao. Nikupe mfano wa hadithi moja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
na hii utaona ndugu zetu masunni wanaitoa kama dalili ya kuthibitisha kwenye swala tarawehe ipo. Swala tarawehe tunakubaliana sote kwamba Mtume Muhammad hakuiswali. Waislamu wote tunakubaliana, masunni wanasema hivyo, mashia wanasema hivyo, kwamba swala ya tarawehe kwa jina hili tarawehe Mtume hakuiswali. Hakuswali rakaa 20 wala 8 wala 100, hakuswali kwa jina hili, hakuswali. Wanakubaliana kwamba hili neno tarawih na kukusanya watu kwa swala ya sunna jamaa alilianzisha khalifa wa pili Umar ibn al-Khattab. Wote wanakubaliana hili, na anayekataa akasome tena mara ya pili. Anayekataa kwamba swala ya tarawih hakuianzisha Umar arudi madrasa. Lakini hadithi tunayo, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyin addu alaihim bin nawajid. Hadithi hii wameipokea masunni, wameipokea mashia. Mtume anasema kwamba nawahusieni na sunna zangu mimi. Tunaposema sunna za Mtume, yani Mtume ni kwamba ameamrishwa na Mungu aseme, kwa hiyo ni sunna za Mungu pia. Alaikum bisunnati, Mungu Mtume anasema na mzifanye sunna zangu, wa sunnati alkhulafa ar-rashidin, na sunna za makhalifa wangu waongofu. Kimbanga kiko hapo ha? Kwamba hawa hizi sunna za makhalifa ni zipi? Ndizo ndugu zetu masunni wakasema la, kwa kuwa makhalifa wanne ni rashidina, kwa hiyo tuna haki ya kuswali tarawehe kwa sunna ya Umar, kwa sababu Mtume anasema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafa ar-rashidin. Khulafa ar-rashidina ni akina nani? Mashia wana khulafa ar-rashidina wao na masunni wanao khulafa ar-rashidina wao. Masunni wanao khulafa ar-rashidina wanne, sisi tunao khulafa ar-rashidina 12, ibtidaan min Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
wa intihaan min Muhammad al-Muntadhar al-Mahdi ajjala Allah ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Hawa ndio Mtume anasema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyin. Ar-rashidin al-mahdiyin maqsudio ni hawa 12. Bainama manhaji ya kisunni inasemaje? Al-khulafa ar-rashidin ni wanne, Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, bas. Kwa hiyo hata kuyaelewa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pia inahitaji manhaji. Tunatofautiana kwenye natija kwa sababu manhaji tunatofautiana. Kuyaendea maneno ya Mtume tunatofautiana. Kwa hiyo wenzetu wakachukua kwamba hadithi hii ni sahihi, sisi pia tukasema ni sahihi, lakini tukaja tukatofautiana kwenye natija, kama ambavyo tumetofautiana na ikhtilafu nyingi katika masala mengine madogo na mengine makubwa kwa sababu ya manhaj. Taban sisi hapa hatuongei kwamba nani yuko sahihi, la, tunaongea kwamba tofauti zilizoko sababu yake ni tofauti iliyoko kwenye manhaj.